Katika kile kisa cha watoto watatu waliouawa eneo hilo la Kapsoya. Pia tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka Mombasa, ambapo atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na taarifa inayofungamana na kikao cha IEBC huko Mombasa na wagombeaji wa viti mbalimbali. Hayo ni ya baadaye, tutakuwa tunaungana nao ili waweze kutueleza zaidi kuhusiana na taarifa hizo. Lakini kwanza tuangazie taarifa ya mazingira ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu humu nchini ambao wanasomea elimu ya mazingira wamefanya maandamano kupinga hatua ya serikali na ubalozi wa taifa la Uchina kutekeleza ama kuelekeza reli ya SGR kupitia mbuga ya wanyama ya Nairobi. Wanafunzi hao pamoja na wanamazingira wengine wamelimbikiza lawama kwa pande hizo mbili wakisema kwamba ni ukiukaji mkubwa wa uhifadhi wa wanyama pori.
We already had served a similar petition to the Kenya Railways, to the Office of the President, and all relevant organs of state. Chinese Embassy, the Chinese government is the one funding this. And we all know that only last week, the president was in China to seek for further funding from Naivasha to Malaba. So the Chinese government is a key player in this one. It is the one through Exim Bank that is providing the funding for the construction. And we had tried severally to engage all the stakeholders on the other side so that they can sit soberly and look at the alternatives that we are proposing. Because you know for sure, Nairobi National Park is not the only route that the SGR can go through to reach Naivasha. The government came up with 7 routes through Kenya Railways. Why they chose route number 3 is what baffles us, because the issues here in terms of the negative impacts are much more on that route than the other 6. And the one that has lesser impacts is route number 8.
We can't say one route is better than the other. I think a whole new EIA needs to be done and new routes need to be set up around that, because there's a cheaper, more effective way to do that. In that EIA, they did not factor in the wildlife relocation, and that's very expensive in modern day.
Kwingineko, wakazi mtaani Pipeline Embakasi hapa Nairobi waliandamana kulalamikia barabara mbovu mtaani humo. Sasa wanahofia mkurupuko wa magonjwa msimu wa mvua kwani maji taka yanazagaa barabarani. Ni taarifa ya Mark Namaswa.
Baadhi ya wakazi wa Pipeline Embakasi Nairobi wakiandamana kuhusu hali mbovu ya barabara mwao mtaani.
Hii barabara imekuwa hapa tangu tuchaguane miaka 5 iliyopita, na sasa viongozi wanataka kuja tena hapa kuomba kura. Walitupromise watatengeneza barabara, na sisi kama wananchi tunasema kama watatimiza ahadi yao ya kutengeneza hii barabara, basi na wao wasikuje kutuomba kura.
Maandamano hayo yalianza kwenye kitongoji cha Kware, barabara ya Outer Ring inayokarabatiwa hadi eneo la Taj Mall.
Saa hii tunasikia unga imeteremka, hata ile unga ya 90 bob haifiki hapa sababu barabara ni mbaya. Saa hii tunasikia kipindupindu inakuja. Saa hii tuko na watoto wadogo hapa wanapita kwa maji, kwa matope, na tuko na hatari ya kuambukizwa kipindupindu.
Baadaye waandamanaji hao walimtembelea mbunge wa Embakasi Kusini Irshad Sumra ambaye hawakumpata, wakiamua kuelekeza hamaki zao kwa gavana, rais na naibu wake.
Tunasema Rais Uhuru Kenyatta akiwa mahali yuko, akiwa na Deputy Ruto, ajue tuko na shida, na sisi ni wakaaji wa Nairobi, hatufai kuishi ni kama tuko kwa kijiji.
Wakazi hao wameapa kuandaa msururu wa maandamano kwa siku 3 mfululizo hadi hatua zichukuliwe kuhusu hali ya barabara. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini kwanza nataka kupeleka moja kwa moja hadi huko Roma ambapo rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuwasili huko ambapo anatarajiwa kukutana na Papa Mtakatifu Francis.
Mtazamaji, ni rais wa Marekani Donald Trump hapo akiwa anaondoka Israel. Samahani, tulikuwa tumekuambia kuwa alikuwa Italy, lakini Italy anatarajiwa kuwa huko hapo kesho ambapo atakutana na Papa Mtakatifu Francis, hapo akiwa anaagwa na Waziri Mkuu wa Israel ambaye ni Benjamin Netanyahu. Tutazidi kuarifu kuhusiana na ziara yake haswa hapo kesho ambapo atakutana na Papa Mtakatifu katika eneo la Vatican, ambapo pia anatarajiwa kuwa na ziara katika eneo la St. Peter's Basilica. Naam, tuelekee huko Mombasa ambapo maafisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ambao wako huko Mombasa kwa mkutano na wagombea. Hebu sasa tuungane naye Francis Mtalaki ambaye yuko katika maeneo hayo, nadhani katika kaunti ya Mombasa. Mtalaki, hebu tueleze ni maafisa gani wa IEBC waliosimamia kikao hicho cha leo?
Na Mashirima, wale ambao walifika kutoka upande wa IEBC walikuwa ni maafisa kutoka ukanda huu wa Pwani wakiongozwa na mshirikishi mkuu katika tume ya mipaka na uchaguzi IEBC, ambapo waliweza kukutana na baadhi ya wagombea ambao wapo katika kaunti hii ya Mombasa wakiwania nyadhifa mbalimbali, iwe ni wabunge, nafasi ya wanawake sawa na seneta na gavana pia vile vile na ukijumuisha maeneo ambayo yapo katika maeneo ya wadi katika kaunti hii ya Mombasa. Na kwa hususan jambo kuu ni kuweza kujua mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika kwa sasa na tukielekea katika uchaguzi mkuu, na yapo mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kujitokeza kutokana na shughuli nzima ya hii leo, ambapo mengi yalikuwa yanatokana na wale wagombea huru ambao kwa sasa wameamua basi kutoka kuhama chama kimoja kuelekea kwamba wataweza kuwania nyadhifa mbalimbali kupitia chama huru au wagombea huru. Na hivyo basi kwa njia moja au nyingine bali wale ambao walikuwa ni baadhi tu ya wagombea huru sawa na wagombea kutoka vyama mbalimbali kama vile ODM, Wiper na vyama vingine, walikuwa na mtazamo kwamba huenda wale wagombea huru wakatupwa nje na tume ya IEBC, kwani katiba inasema kwamba wale ambao wanapaswa kuwapiga pambaja kama Wakenya katika azma yao ya kuwasilisha stakabadhi katika tume ya IEBC, kwa upande mmoja walikuwa wanatoka katika vyama ambavyo ni kama ODM, vile Jubilee na sawa na Wiper. Na hivyo basi kulingana na IEBC wao wanangependekeza kwamba yale majina ambayo yatakayowasilishwa ili kuweza kupitisha zile stakabadhi na wao kupata vyeti vya kuwania nyadhifa mbalimbali wawe ni Wakenya ambao hawana chama chochote. Hivyo basi ni swala tata ambalo liliweza kuchipuka, na kwa njia moja au nyingine IEBC na kupitia wale maafisa ambao wameweza kujitokeza wakasema kwamba sheria ndio inakili hivyo. Hivyo basi hawana budi, na ikizingatiwa kwamba muda ni mchache, hivyo basi wakaweza kusema kwamba ni kwa wagombea huru kuweza kufanya halahala kuona kwamba hawajaweza kutupiliwa nje kuhusiana na swala hili. Mashirima.
Na Mtalaki, hebu tueleze kama hao wagombea wameridhishwa na yale majibu ambao wamepata kutoka kwa IEBC kuhusiana na ule wasiwasi ambao wako nao.
Na Mashirima, kando na nililokueleza hapo awali ni kwamba mambo mengi ambayo yameweza kusemwa kulingana na wao, wanaona kwamba kufikia sasa tume ya uchaguzi IEBC ni kwamba wanaweza kufanya kazi jinsi inavyotakiwa, na wanaona kwamba kuna uwazi wa kiasi fulani na wanaona kuridhishwa, hasa wale wagombea ambao wapo na vyama kama vile ODM, Wiper, Ford Kenya na vyama vingine pia. Wanahisi kwamba kufikia sasa wapo na imani na tume ya IEBC. Ni swala nzuri ambapo linaweza kutoka kwa wanasiasa na wale ambao wanawania viti mbalimbali. Na eneo hili basi likiwa na wagombea wengi tu katika vyama mbalimbali, inaonyesha kwamba katika muktadha kwamba tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, yale matokeo ambayo yatakuwa yakitirika mnamo Agosti basi yatakuwa na uhakiki kwa njia moja au nyingine kwamba wanasiasa wenyewe katika kaunti hii ya Mombasa wameweza kukubaliana na tume ya IEBC. Lakini cha mno zaidi ni kutokana na wale wagombea huru, kwa njia moja au nyingine inaonekana kwamba sheria imewaweka katika njia panda, ikizingatiwa kwamba zimesalia tu siku mbili tatu kwa wewe kuweza kukamilisha kwamba ile shughuli nzima ya kuweza kuwasilisha stakabadhi. Hivyo basi kwa IEBC kwa wanaona ni vyema kwamba sheria iweze kufuatwa jinsi katiba inavyosema, na kwa sasa basi itabidi wao waweze kurudi nyuma kuona kwamba iwapo unataka kugombea kama mgombea huru ni lazima uweze kuwa na yule ambaye kama jina lake utakaweza kuliwasilisha na stakabadhi zako, basi awe hayupo kwenye chama chochote. Na kwa jumla pia kando na hilo wanahisi kwamba kwa njia moja au nyingine IEBC inafanya kile kinachohitajika kikatiba na kuweza kuwafahamisha na kuwajulisha kile ambacho kinahitajika. Na mengi zaidi ni kuhusiana na ratiba na mambo mawili matatu kuhusiana kwamba kuna baadhi ya nakili ambazo wao wanaona kwamba hawakupewa ufahamu, lakini hii leo waliweza kufahamishwa na tume ya IEBC kwamba taratibu ni hizi, unafaa kufuata njia hii na kuweza kukubaliana na matakwa ya katiba ili kuweza kushiriki uchaguzi mkuu. Mashirima.
Na Mtalaki, hiki kikao kilikuwa ni cha leo peke yake. Je, wagombea wanahisi kuwa wamepata muda wa kutosha kuelezea zile changamoto ambazo wanapitia?
Na Mashirima, kuhusiana na masuala ya muda, Wengi waliweza kusema kwamba muda ni mchache, lakini kwa upande mmoja kwamba wanaweza kuelewa kwamba imesalia tu siku 60 zaidi ya 70 tu ama 71, 72, na ikizingatia kwamba shughuli nzima ya uchaguzi si ndogo, hivyo basi wao wangependa tu kwamba tunaposonga mbele IEBC iendelee na kazi ambayo wanaifanya kwa sasa. Iwapo kutakuwa na lolote ambalo wao wanapaswa kufahamishwa, basi wafahamishwe kwa haraka. Lakini lalama ilikuwa ni kwamba kwa wakati ambao IEBC imeweza kufika kwa sasa ni kwamba muda ndio ulikuwa mchache, kwamba hawana muda mrefu wa kuweza kurekebisha ile makosa ambayo yamejitokeza hii leo. Lakini jinsi IEBC kwa upande wao wameweza kusema kwamba iwapo watapata makosa yoyote kutokana na wagombea na yatakayojichipuza, basi watazidi kuwasiliana na wagombea ili kuona kwamba yale makosa ambayo yatakaweza kujitokeza katika siku zijazo zimeweza kutatuliwa, na isiweze kuwa kwamba si kuwa Kenya watakuwa wakipiga kura mgombea mmoja au mwingine atakuwa analalamika kwamba labda sura yangu haikuweza kutolewa vizuri, au ile kama mimi ni mgombea huru kwamba ile picha ambayo niliweza kutoa kwamba iweze kuniwakilisha basi haijaweza kutolewa kwa uhakika. Hayo ni mambo ambayo kwa wao wanahisi kwamba kwa njia moja au nyingine muda ni mchache, lakini wanaelewana na IEBC kwamba muda ni mchache na hivyo basi shughuli nzima lazima ifanyike. Na tunaposonga mbele ni kwamba kitu kikuu kutokana na kile ambacho kimeweza kujichipuza ni kwamba wagombea wenyewe wameweza kukubaliana na IEBC na kuonyesha ari ya kwamba wapo na imani na kile ambacho IEBC inachofanya. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Mtalaki hapo akiwa anatueleza ama anatupa maelezo zaidi kuhusiana na kikao cha leo cha maafisa wa IEBC katika maeneo ya Pwani ambapo wameweza kukutana na wagombea wa nyadhifa mbalimbali. Kwingineko, gavana wa Bomet Isaac Ruto ameikashifu hatua ya naibu wa rais William Ruto kuagiza kwamba maskota wapewe mgao wa mashamba kwenye msitu wa Mau. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara huko Motoni katika kaunti ya Narok, Ruto alionya kwamba iwapo agizo la naibu wa rais litazingatiwa, ipo hatari ya kuangamiza kabisa msitu wa Mau.
Msitu wa Mau, jinsi imekuwa katika chaguzi za hapo awali, kwa mara nyingine unaonekana kwa chambo muhimu katika kuwanasa wapiga kura. Tukio la hivi punde ni agizo alilolitoa naibu wa rais William Ruto mapema mwezi huu wa Mei, alipodokeza kwamba serikali imetupilia mbali marufuku ya maskota kuishi na kumiliki shamba kwenye ardhi ya msitu wa Mau. Lakini gavana wa Bomet Isaac Ruto na baadhi ya wanasiasa kutoka jamii ya Wamaasai huko Narok wamelitaja agizo lake naibu wa rais kuwa la ubinafsi na lenye lengo la kuendeleza uharibifu wa msitu kwa manufaa ya kutafuta kura miongoni mwa jamii ya Wakipsigis.
Tunajua pia kuna wakora walikuja wakatudanganya ati wameondoa kavye tuko juu. Hiyo ni kutudanganya, hatutaki uongo. Kuja eleza sisi tu shida iliyoko, na hakuna mtu mmoja anaweza tatua shida bila kuongea na mwenzake.
Gavana Ruto anasema kwa kuwaruhusu maskota kumiliki mashamba kwenye ardhi ya msitu wa Mau ni njama ya kuyatumia masaibu ya wapiga kura ili kujizolea umaarufu miongoni mwao. Naye mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Narok aliye pia mbunge wa Narok Magharibi, Patrick Ole Ntutu, amesema agizo lake naibu wa rais linalenga tu kumfaidi yeye na kwamba hana nia yoyote ya kuyahifadhi mazingira na misitu. Mbali na kuwaonya vijana dhidi ya kutumiwa na wanasiasa katika kuzua vurugu.
Usikubali mtoto yako atumiwe na mwanasiasa yoyote yule.
Jambo lingine tumesema hapa, tunapigia kura chama cha NASA na chama cha mashinani. Tunaunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo, anaitwa Joshua Arap Mibei. Hiyo ndio jina yake, tumekubali.
Gavana Bomet ambaye pia ni kinara wa chama cha mashinani aliwarai wakazi wa Narok kumpigia kura Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kuliokoa taifa ili kutoka kwa uongozi mbaya. Katika mwaka wa 2013, siasa za msitu wa Mau zilitumiwa katika kumnyima aliyekuwa mgombea urais kupitia CORD Raila Odinga kwa madai kwamba alipokuwa waziri mkuu kwenye serikali ya mseto alichangia zaidi masaibu ya maskota waliofurushwa kutoka msitu huo wa Mau. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini napumzika kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa zaidi. Usiondoke.